Shukran sana kwa nafasi nyingine tena. Mimi kwanza sijasikia aya kama nilivyoomba inayosema Ukristo ni dini ya haki, kwa hivyo huyu kachemsha. Alafu amekuja kusema eti sisi tunazungumzia Wakristo sio Ukristo. Hebu hicho kitabu cha Yehova Matatani ukurasa 143 kwanza nimrekebishe kaka.
Naam, haya. Kwamba
Unajua umeanza kuja juzi hapa. Mimi nilianza miaka karibu 20 iliyopita kuja kusoma Kiswahili Tanzania. Soma.
inasema hivi, Wakristo, tunaondoka kwenye Ukristo sasa tunakuja Wakristo. Sawa kabisa. Wakristo ni washirikina.
Ndio. Inna lillahi. Endelea.
Biblia imefundisha kuwa Wakristo hawa wa sasa hawa
Hawa. Ndio.
ni washirikina wakubwa kabisa.
Sana.
Tena wanashirikiana na mashetani katika ibada na katika shughuli nyinginezo, huko kwenye Krismasi,
Ndio. Na tena inakaribia.
hata Pasaka, pia hata kwenye sherehe za mwaka mpya wanashirikiana na mashetani.
Ndio. Haya, msomaji, Timotheo wa kwanza 4:1.
Baba.
Soma imprimato hapo haraka haraka.
Naam, Timotheo wa kwanza,
Maana huyu kasema Yesu ndiye dini, na mimi ninavyojua katika Afrika Mashariki hakuna dini inaitwa Yesu.
ni kweli hakuna.
Ukienda kujaza pasipoti, ukienda kujaza kitambulisho, sijui ile NIDA kule kwetu tunasema National ID ama pasipoti, unaandika religion, unaandika Christianity.
Hakuna.
Sasa hiyo Christianity leo ipatikane katika Biblia, katika aya. Soma andiko.
Inasema na basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Ndiyo. Basi kama hizi
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
ndiyo ya fafanuzi, ndiyo katika siku ya mwisho wengi, hasi wachache, ni wengi sana, ndiyo
Fafanuzi nasema hivi, katika siku za mwisho wengi watamwasi Kristo, watamwasi Kristo na dini yake.
watamwasi nani? Ndiyo na Kristo na dini yake.
Dini yake, ana dini yake.
Kumbe Yesu ana nini? Hiyo dini ya Yesu 3:52 Qur'ani.
Tatu.
52 Qur'ani.
Naam, dini yake.
Kusilimu ni free of charge.
Ye Yesu ana dini yake.
Yesu ana dini yake. Alafu ukisoma 12:14 Marko, Yesu alikuwa anafundisha dini, yani njia ya Mungu.
3:52 inasema,
Soma andiko.
lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika njia, katika dini ya Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Kutangaza dini. Dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Wanafunzi wake akasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wakasemaje? Sisi wanafunzi wako.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu.
Shuhudia Waislamu.
Chukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maswali madogo sana katika imani ya Kikristo. Karibu.
Kwanza kuna kitu moja ya kusikitisha. Unajua mnacheka, lakini kwanza kitu ya kwanza, hii meza kwanza katika vitabu vya msingi zimewashida kutoa hoja zao. Wao wanategemea Pastor Mkorofi, alafu akasema hivi, sikiliza. Alafu mwenyekiti akasema hivi, hicho kitabu cha Pastor Mkorofi sio cha Pastor Mkorofi, ni kitabu cha Pastor fulani anamjibu Pastor Mkorofi. Kwa hivyo ni mapasta wawili wanajibishana. Sasa hao mapasta wawili wanajibishana, wako wapi hapa? Ama ni nyinyi? Sasa hicho kitabu kwanza, hebu nipe hicho kitabu ukurasa wa 68. Hicho kitabu chenyewe, watu wangapi wanasema Yesu ni shetani? Watu wangapi wanasema, nyinyi Waislamu wanasema Yesu ni nabii wa Mungu? Hiki kitabu kinasema huyo Yesu ni shetani. Mnakubali? Hebu soma huyo 68 hapo, ukurasa 68.
Kitabu wameficha.
Hey, hiki ni kitabu ambaye kinatukana manabii. Sasa tutakuja hapa tuadhirishe manabii na hiyo kitabu.
Wameficha mwalimu.
Hey, kama hamuna hoja, semeni hoja imetushida. Hey, si kutuokotea kitabu barabarani hata mnakuja kutusomea.
Hicho sio kitabu tunakubali. Mruke juu mwanguke chini, hatukikubali. Unaona hiyo hoja tumewashinda. Hoja tumewashinda. Hicho kitabu kikiondoka, hicho kitabu kikiondoka peke yake, nyinyi nyote tunawabatiza.
Oh, eti tusichukue kitabu.
Nyote tunawabatiza. Qur'ani imewashida, hadithi za Mtume zimewashida, Biblia imewashida. Sasa mmeingilia hata kitabu cha Pastor Mkorofi, na tunawaambia hatukikubali.
Utangulizi Injili ya Luka. Anasema Pastor Mkorofi ndo kataja wapagani, sio maneno ya Mungu. Sasa Imprimato Injili ya Luka utangulizi.
Naam. Kitabu cha Imprimato sasa hii jana walikataa.
Hiyo sasa Biblia hiyo.
Na jana walikataa, leo wakaitumia reference.
Na leo kaitumia na mimi naitumia. Namjibu yule afu najibu swali.
Inasema kadiri ya mapokeo ya zamani sana,
Biblia ile Imprimato inasema kadiri ya mapokeo ya zamani sana,
Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia,
Injili ya tatu katika Biblia imeandikwa na mtu anaitwa Luka ambaye alikuwa anaishi Antiokia.
akawa daktari.
Huyo Luka yeye taaluma yake ni daktari.
Alikuwa ni mpagani.
Nani? Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo katika vitabu vinne vya Injili, moja ni kitabu cha Luka, na Biblia inatufundisha Injili ya Luka imeandikwa na Luka, na Luka katika utangulizi yeye alikuwa ni mpagani.
Mpagani,
Kwa hiyo Biblia katika Injili zile nne, Injili moja ya Wakristo imeandikwa na mpagani.
wapagani.
Endelea.
Hakuwa Myahudi
Huyu Luka hakuwa Myahudi
kama walivyokuwa akina Mathayo,
kama alivyokuwa Mathayo, Marko na Yohana.
Marko na Yohana.
Ukija hapa uambie watu mpagani Luka anawasaidiaje kuingia kwenye mbingu ya Mungu? Anataka kumkataa Pastor Mkorofi na uko tayari eti anasingizia Pastor Mkorofi. Sio Pastor Mkorofi. Hakuna Pastor Mkorofi. Yule pasta anajibu majibu ya Pastor Mkorofi. Kama hutaki cha Pastor Mkorofi, hiki hapa kinaonesha kitabu cha Luka. Luka alikuwa mpagani. Kumbe leo tumejifunza kitu.
Huyu sio pastor. Da, kumbe Luka alikuwa.
Sasa liko swali.
Dr. Sule, naomba nikuulize swali moja. Muhammad alizaliwa akiwa Muislamu au alisilimishwa baadaye? Na useme kwa nini? Kama alizaliwa akiwa Muislamu, nitaomba ushahidi wazazi wake walikuwa Waislamu. Kama alisilimishwa baadaye, pia nitaomba hayo majibu. Asante.
Da, kumbe Luka alikuwa.
Sasa liko swali kijana hapa kauliza. Hivi Uislamu, amini Mtume Muhammad alikuwa Muislamu wa kuzaliwa au Muislamu wa kusilimu? Kwanza huyu kusilimu kaelewaje? Inaonekana hajaelewa maana ya kusilimu. Ndo anapata tabu. Yaani kinachompa tabu ni kusilimu. Hajajua kusilimu maana yake nini. 21:107 ama na 8, anza hapo.
Naam, ni 30 zani.
Kabla hiyo kwanza 21:108.
Naam. Naam, 21:108 inasema
Aha.
sema sikuletewa wahi,
Sema sikuletewa wahai, sikufunuliwa.
sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Je, mumesilimu?
Je, takbir.
Allah.
Mungu anauliza, anamwambia mtume aseme sikufunuliwa, sikuletewa wahai, ila Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Mmoja.
Je, mmesilimu? Maana yake kusilimu ni kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na Muhammad katika umma huu ndio wa kwanza kumwamini Mungu mmoja.
Mmoja.
Na ndiyo maana akatufundisha katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwamini na kumuomba na kumtegemea.
Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hakuzaa wala hakuzaliwa Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mungu kumwamini yeye ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye, huko ndio kusilimu.
Huko ndiko kusilimu.
Dr. Sule, asante kwa jibu lako. Kumbe kutokana na jibu la Dr. Sule ni kwamba Muhammad yeye alipozaliwa alikuwa bado hamwamini Mungu, lakini mpaka pale alipomwamini Mungu ndio akawa amesilimu. Wote tumemsikia hivyo alivyosema. Swali linakuja, kama hivyo ni kweli, je, hao Waislamu ambao wewe mwanzoni ulikuwa hapo umetuambia ya kwamba walikuwepo kabla ya Muhammad. Sasa je, wazazi wa Muhammad walikuwa Waislamu? Walisilimu lini kama Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad? Asante sana.
Safi kabisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anataka kujua yule Amina na yule Abdallah wazazi wa Muhammad na wao walikuwa Waislamu? Ikiwa Muhammad yeye ndio alikuwa wa kwanza kuamini, wale wazazi wake walikuwa Waislamu? 30 30 Qur'ani, tuanzie hapo kwanza.
Inasema
Aha.
kuna hadithi kidogo hapa tuianzie hadithi.
Kabla ya hadithi anza na aya.
Okay, sawa.
Yaani hadithi ibebwe na aya.
Okay, sawa sawa. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Basi uelekeze katika uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndiyo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ndilo umbile Ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Yaani
Yaani
dini hii ya Kiislamu.
dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, kila mwanadamu kaumbiwa umbo la Uislamu. Na ndiyo maana Wakristo, baba pasta, mama wa kanisa, wakizaa mtoto wakimwacha bila ya kumbatiza atakuwa Muislamu. Wanachofanya wanambatiza ili kumtoa katika Uislamu.
Uislamu. Sawa.
Soma hadithi sasa.
Sasa tunakwenda kwenye hadithi.
Twende kwenye hadithi sasa.
Hapo nimekuelewa.
Aha.
Inasema hadithi namba 1702 katika kitabu cha Lulu al-Marjani.
Inasemaje? Ndio. Soma.
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume SAW amesema hivi, hakuna anayezaliwa
Inasemaje? Imesema hakuna anayezaliwa isipokuwa
isipokuwa anazaliwa katika fitra. Ni wazazi wake wawili,
anazaliwa katika fitra, yani umbo jema, na wazazi wake wawili.
ni wazazi ndio wanamfanya awe,
Wazazi wake wawili ndio watamfanya awe au Myahudi au Mkristo au mtu wa dini ya Majusi kule Misri.
ndio Awe Myahudi au Mkristo au awe mamajusi.
Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa hadithi, mtoto yote anapozaliwa anakuwa Muislamu.
Aha. Tunaendelea.
Endelea.
Inasema kama anavyozaa mnyama aliyekamilika,
Kama anavyozaa mnyama aliyekamilika,
hivi mnamuelewa katika hao aliyezaliwa amekatika sikio au kiungo kingine?
haiwezekani.
Kisha Abu Huraira akasema, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaombia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Takbir.
Kila anayezaliwa yeye anakuwa ni Muislamu.
Takbir. Kwa hiyo kila anayezaliwa yeye anakuwa Muislamu. Na kwa sababu wazazi wa Muhammad hawakubatizwa, Waislamu hawana shida.
Takbir.
Yaani wanakula pepo tu. Wazazi wa Muhammad peponi tu, hawajawahi kubatizwa wala hawajatiwa kwenye dini ya kimajusi. Dogo, wazazi wa Muhammad wanakula pepo tu, sababu Mwenyezi Mungu Hajawaacha wao, walibaki kuwa Waislamu, na nyinyi mnamtoa mtu kwenye dini. Na wazazi wa Muhammad hakuna historia yoyote, baba yake wala mama yake walikuwa nje ya Uislamu. Kama unayo aya au hadithi, wazazi wa Muhammad walikuwa makafiri, labda walikwenda wakasujudia masanamu, njoo.